Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Kama umeitazama tamthilia ya Kikongwe, basi mule ndani kuna Bibi Chaka. Na Bibi Chaka bwana amempenda kijana mdogo. Na ule kijana mdogo ambaye amependwa na bibi basi ndio huyu hapa, anaitwa Mfinanga. Jamaa fulani hivi ambaye by the way anafanya kazi nzuri sana. Tumeona amefanya kazi nyingi sana, ashafanya kazi na Kicheche, lakini pia amefanya kazi nyingi sana na Doko. Ni jamaa ambaye yuko vizuri na anafanya kazi nzuri. Tupo naye hapa. Mzee, mambo vipi?
Fresh kama kama.
Kama kawa kwema.
Kwema kaka.
Naona mmejipata sana.
Bado sana.
Lakini mjajipata.
Hatujajipata bado. Yeah.
Lakini mmejipata.
Kuna namna tumejipata lakini bado.
Mfinanga, jina lako halisi ni nani?
Ndio mimi. Mimi naitwa Lomsi.
Ndugu yangu, mbona kama mmeng'ata ulimi?
Naitwa Lomsi. Ndio jina langu halisi. Yeah.
Sawa. Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi Mnyamwezi.
Wanyamwezi asili yao ni watu wa wapi?
Tabora.
Tabora.
Yeah.
Sawa. Watu wanaona kazi zako na zinafanya vizuri, wanapendezewa na namna ambavyo participation yako namna ilivyo. Tunatamani kujua harakati zako za sanaa zilianza lini haswa?
Sio muda sana, ila baada mimi kutoka mkoa na kuja Dar niliweza kukutana na Kicheche. Yeah, Kicheche aliwahi kutangaza kwamba anahitaji wasanii. Ukikumbuka kipindi anafanya series inaitwa Lamba Lamba season 1. Yes, nikawa nimepata ile taarifa, I think nikaenda mpaka kwa Kicheche. Tulikutana na wasanii wengi sana. Wengi zaidi hata ya 50, na tumefika pale kugombania nafasi. Festival ikafanyika, tukawa tuna perform, lakini ilitokea siku mimi nilikuwepo nyumbani bila kujua kama wenzangu wanashoot. Lakini siku nikapigiwa simu, Mfinanga njoo ofisini. Nikatoka nyumbani na kwenda ofisini. Nilipofika pale nilikuta kuna scene inachezeka. Hiyo scene wamecheza watu zaidi ya 10. Wameshindwa kuperform inavyohitajika. Nashukuru Mungu nilivyopewa nafasi ya kuperform pale, nilifanya kama ilivyohitajika. Haya, moja kwa moja director akaipitisha akasema, yeah, hii ndio performance nilikuwa naitaka. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kupata nafasi kwa Kicheche. Na ndio ulikuwa mwanzo wa safari yangu ya sanaa. Yeah.
Ni sini gani hiyo ambayo watu wengi walishindwa kuifanya lakini wewe ukaperform vizuri?
Si ni ya kawaida tu. Nafikiri watu kilichowashinda sana ilikuwa confidence, walikuwa na hofu. Lakini si ilikuwa ya kawaida tu ya kumfumania Kicheche, then tu namwambia kwamba shehe tunakuamini mwezi wa Ramadhani unafanya washarati hivyo tu. Yeah, ilikuwa simple lakini watu nafikiri hofu ya kuto kujiamini. Yeah.
Sawa. Kufanya kazi na Kicheche ili kuongezea kitu gani kwenye safari yako ya sanaa?
Kwanza ilinijuza kwamba sanaa ni ngumu. Kutokana tulikutana watu wengi sana pale. Sasa mtu kila ukiangalia unapiga, kumbe babake hapa anatoboaje hapa. Yaani kila ukimwangalia mwenzako ana perform, see, hatari. Kwa hiyo ilinisumbua sana. Nilikuwa nafika stage nakaa najiuliza hivi lini nitaperform zaidi ya huyu? Lini nitapata nafasi kama ya huyu au zaidi ya huyu? Ili yote ni kwa sababu ya kumwaminisha director. Kwa hiyo ilinipa ugumu sana, lakini nashukuru Mungu nilipambana, nilipambana. Director alizidi kuniamini na alizidi kunipa nafasi zaidi. Yeah.
Umejipata?
Bado sana.
Sawa. Doko ulikutana naye vipi?
Wakati nafika kwa Kicheche, kameramani na editor alikuwa ni yeye. Doko. Yes, na muda mwingine hata director, muda mwingine Bichwa hawezi, alikuwa anafika stage hawezi kuja ofisini kabisa. Anasema no, mimi sitokei, ana direct Doko. Story kila kitu. Kwa hiyo tuseme Doko nimemkuta kwa Kicheche. Na ndio ulikuwa mwanzo mimi kuanza kufanya kazi na Doko kwa Kicheche.
Kwa hiyo uliacha kufanya kazi na Kicheche au ni mapumziko tu zeni kazi zitaendelea, au rasmi upo kwenye mkataba na upande wa huo huko kwa Doko?
Mimi sasa hivi ni msanii wa Doko. Nisifiche, niweke tu wazi. Afu watu wengi wananiulizaga sana haya maswali. Mimi rasmi ni msanii wa Doko na nafanya kazi na Doko. Lakini ikitokea Kicheche ananihitaji kwamba mdogo wangu kuna scene nini, ataongea na Doko, nitaenda kufanya. Lakini sasa hivi mimi ni msanii wa Doko. Yeah.
Kuna series moja niliiona ambayo wewe upo na una mwanamke ndani, zeni mwanamke anafariki. Zeni anakuja Doko kaka yako namwambia bwana 1 2 3. Naficha ficha zeni naye Doko mke wake, mwanamke wake naye anakuja anafariki ndani. Pengine tukumbushe ile series inaitweje, lakini pia experience ya kuigiza namna ile pengine ilikuweje mkiwa location?
Oh, ile series inaitwa Ndoa na Marehemu. Ndoa na Marehemu. Ile series ilitupa ugumu. Kwanza katika series ambazo tumeshoot kwa ugumu ni Ndoa na Marehemu. Hasa season 1. Amini usiamini. Ile series ukichunguza imeshutiwa usiku tu. Kama kuna scene ya mchana inaweza ikawa moja tu kwenye series nzima. Tumeshuti usiku. Na hiyo ni kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tumeweka kambi. Tulikuwa tumeweka Bunju. Kaka kuna fujo. Hizo studio, library nini. Na maana mtu ofisi yake anafunga saa 6 mpaka saa 5. Hapo ndo kafunga library. Na maana sisi tulikuwa tunasubiri utulivu. Usiku tunaanza kushoot, tunalala saa 12 asubuhi. Kwa hiyo ni series ambayo ilitupa ugumu, lakini nashukuru Mungu tulikutana watu ambao tunajituma. Tuna bidii, tulifanya kazi kwa kushirikiana, ilikuwa tukiingia location tunabonda, tunabonda, tunamaliza bwana asubuhi laleni. Lakini nilikuwa namhurumia sana kaka dogo kwa sababu alikuwa halali. Umeona, tukiingia saa 5 tunashoot mpaka saa 12 anaanza kuedit. Hapo anahakikisha kesho tushoot, tu post. Ina maana alikuwa hapumziki. Alafu kingine kilinipa ugumu kutokana na wakati nafanya Ndoa na Marehemu, huko nilikuwa na shoot Kibenteni kwa Kicheche. Kwa hiyo hizi round nilikuwa inabidi natoka Bunju na kuja kushoot huko mchana. Usiku naenda kule. Asubuhi narudi. Pia na mimi usingizi nilikuwa siupati sana. Nilikuwa nafika stage nikifika sasa kule kwa Kicheche, muda natakiwa ni shoot mimi nasinzia. Kwa hiyo kuna ugumu fulani hivi niliopata. Yeah.
Ndani ya siku moja unashuti sehemu mbili.
Yeah. Yaani usiku na shoot kule, asubuhi inabidi nije ofisini huko kwa Kicheche. Nafika kwenye saa 3 saa 4 tunashuti, ikifika saa maybe kuna scene ya usiku saa 2 mpaka saa 3 shoot na hiyo scene inashutiwa. Saa 4 naanza safari ya kwenda Bunju. Ikifika kule saa 6 saa 5 tunaanza kushuti usiku.
Lakini mapokezi yake uliridhishwa kwa namna gani?
Ndoa na Marehemu tuliifanya, watu waliipokea katika namna yake kwa sababu ilikuwa series ya kitofauti sana. Watu walipokea, nashukuru Mungu. Na kingine ambacho kilikuwa kinanipa moyo, na shoot Ndoa na Marehemu watu wameipokea, na shoot Kibenteni watu wameipokea. Yote kwa yote ni kukusanya mashabiki na watazamaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda, yani nilikuwa sioni kama kuna shida yoyote. Mimi kwangu nilikuwa naona kama raha. Unajua ile unafanya kitu ambacho unakipenda, yani huoni shida. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa upendo.
Sawa. This time kuna Kikongwe. Kwenye Kikongwe unapendwa na bibi Kikongwe. Pengine kwa mara ya kwanza naambia bwana wewe tunakuja location tunashoot Kikongwe, lakini karakta yako itakuwa ni hii. Ilikuweje? Mapokezi yalikuweje?
Kwanza kabisa Kikongwe tumeanza kushuti baada ya kutoka, tulikuwa tuna safari, mimi Kakadoko na kameramani tulikuwa tumeenda Morogoro. Baada ya kugeuza hivi tukaanza kushuti Kikongwe. Akaniambia sasa mdogo wangu, wewe ndo huyo ambaye utakuwa umependwa na nani? Na bibi. Mimi nikamuuliza why? Akasema wewe ndo unakaa hapa kutokana na muonekano wako na sanaa yako ninavyoijua, hapo utaperform ipasavyo. Nikamwambia basi sawa, sio kesi, tuingie kazini. Tulianza kushoot kazi na kama mlivyoiona, inshallah tulishukuru Mungu japo kuna ugumu tuliopata kiasi chake. Ya, tulipambana kweli. Ya.
Lakini kazi imeenda vizuri.
Ya, kazi imeenda vizuri japo kuna baadhi ya sini unajua director ile anaelekeza sini wewe unacheka. Yaani sini yenyewe tu inachekesha, I think mtu anapokuelekeza. Nakumbuka kuna sini moja niliperform kwenye season 1, nilimvulia bibi suruali, nabaki kwenye boxer.
Ni sini ngumu.
Sana, amini kaka, amini usiamini, sini ngumu sana. Unajua kwa nini? Wakati anaelezea sini, mashabiki walikuwepo pale kwa sababu sisi upande wako tuna mashabiki sana. Watazamaji wengine wanaangalia. Alipomaliza kuhadisia sini watu wakaanza kucheka. Oh. Sasa kila nikimuuliza kaka, kweli nicheze hii sini upo serious? Akasema mdogo wangu kucheza. Utanipa majibu baadaye. Japo kuna hofu fulani hivi iliniingia, lakini inibidi niicheze ile sini. Ya, kamera ikawashwa, Tukashuti, ngoja nikavua kwa shuti ngapi? 2 3, japo watu walienjoy. Ilikuwa na ugumu wake, lakini nilishuti kutokana na kitu ambacho nakipenda. Nilivua na kwenye comment kila mtu alizungumza na katika namna yake. Oh, hizo laana, hizo nini. Lakini ukiangalia ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Ni issue ya bibi kampenda kijana, kijana nini anazingua, ni vitu vya kawaida na vinatokea. Real life vipo. Ya, kwa iko hivyo.
Bichaka ni mtu wa aina gani?
Bichaka ni mtu wa aina hii hapa. Mtu anacheka na kila mtu. Kwenye kampuni yetu hajawahi kugombana na mtu. Ni mtu bibi anapenda masiala, anapenda kucheka, anapenda nini, ukiwa na shida ukimlalamikia anakusaidia. Yaani the first time hata mimi sifichi, naweza nikawa nimebanwa hata ni 10,000, elfu ngapi, mimi namface bibi. Mimi na kipengele hapa. Usijali mwanangu, ananipa. Kwa hiyo bibi ni mtu fulani hivi peace, ana upendo na ndio maana tumempenda sana vijana wake. Yeah.
Bibi wa maana kabisa.
Sana. Sana, amini. Sana.
Haijai kutokea unaona karakta hii unaionea aibu kwamba nacheza na bibi lakini bibi anakuwa kama ni mtu wangu. Haijai kutokea kumuonea aibu fulani?
Oh, kuna muda kama kuna sini nilicheza naye kitandani. Kuna hali fulani tu nilikuwa nahisi si kweli huyu bibi, lakini I think yeye alivyokuwa anaicheza ile scene ndo akanipa mimi confidence kwamba kumbe inawezekana kama yeye yuko hivyo, kwa nini na mimi nisiwe hivi? Ndo nikaishoot sasa, lakini kuna hofu fulani nilikuwa nayo. Kwamba si nitakuwa namkosea kweli. Hadi amini bro, kwenye script kuna muda nilikuwa nahofia hata kutoa baadhi ya script ili kumhofia tu, nitakuwa simkosei kweli, lakini ndo kazi. Na unaona kabisa bibi anakuambia ongea tu, confidence nini anayo. Mimi mwenyewe mbona napenda, ngoja tuondoke.
Bibi mwenyewe amechangamka.
Na ukizingatia kipindi hicho tumeanza tu kwa hatujazoeana sana kivile, ndo kwanza tumekutana. Kwa hiyo tulizoeana na tukaanza kufanya kazi. Yeah.
Sawa, mapokezi mtaani unayaoneje ya Kikongwe, lakini pia imekuongezea kitu gani kwenye maisha yako ya sanaa?
Kwanza katika movie ambazo nimefanya zimewahi kutembea au ambazo zimetembea ni Kikongwe. Na ni movie ambayo imenipa wafuasi wengi sana. Mashabiki, kufahamika, hata nikipita sehemu Mfinanga nini hivi hivi. Kwa Kikongwe ni series ambayo imenipeleka mjini kiufupi. Japo sijafika, lakini ni tofauti nilivyokuwa before. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie maokoto yataanza kuja ya kutosha.
Yeah, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, nakula, navaa, nalipa kodi, sikosi hela ya nauli ya kwenda wapi, sikosi hela kumtumia mama, sikosi hela kumtumia brother mkoa, nini hivyo. Yeah.
Sawa. Kwanza ile siku ambayo ulitoka mkoani ukaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza ukashiriki na Kicheche, mpaka leo ni miezi mingapi imepita? Ama una muda gani sasa toka ufike kwenye kazi ya sanaa?
Ikifika mwezi wa I think wa tatu. Ikifika mwezi wa tatu nafunga miaka miwili na nusu nahisi. Kama sio miaka miwili na nusu, miaka mitatu.
Kwa hiyo ndugu yangu, na Christmas moja tu bongo.
Yeah, ni speech ni moja tu.
Hii ndio ya pili ya kesho.
Yeah, hapa ndo ya pili.
Okay. I see, sawa bwana. Natamani kufahamu kitu kimoja kuhusiana na status ya mahusiano. Umeoa? Upo kwenye mahusiano? Kama haupo kwenye mahusiano, je, ni mwanamke wa aina gani ana deserve kuwa na Mfinanga kwenye mahusiano?
Mimi sijaoa bado.
Sawa, una mchumba?
No, sina mchumba.
Kwa nini?
Sina mchumba, lakini nina mahusiano. Lakini sina mchumba na sijaoa.
Una mahusiano.
Yeah.
Mpenzi
Yupo, yeah, yupo, nisifiche.
yeye anasemeje kuona una karakta yako ni inasema upo kwenye mahusiano na bibi Kikongwe?
Ni kwa sababu ni mtu ambaye amenikuta kwenye kazi. Na nafikiri aliniona baada ya kazi hii. Kwa hakuna ugumu wowote, ila tu ni jambo ambalo naambia no, hii kazi yangu. Kwa hiyo tulia. Mimi nikiwa kwenye masuala ya kazi usiingilie. Yeah.
Kaa pembeni kidogo.
Kaa pembeni, hii ni kazi.
Sawa. Neno lolote kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia Mfinanga, mashabiki ambao wanafuatilia Kikongwe na mashabiki wenu kwa ujumla, neno moja.
Mimi niwaambie kitu kimoja tu. Guys, tunawapenda. Bila nyinyi hatuwezi kufika tunakopataka. Na imani kwamba tunachokifanya mnaburudika na mnapenda sana. Niwaambie tu tunafunga Kikongwe season 2. Kuna jambo jipya tunakuja nalo, tunaomba mlipokee vizuri. Bila nyinyi hatuwezi. Hilo tu ndo la kuambia. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.